Yes, karibu sana uweze kusemezana nasi. Mwelekezi anasema unafaa kuwa hapo ulipo. Pengine kauli yako ni ipi tukizungumzia swala zima la udhamini wa timu, kwa sababu tunaona kuwa tunaingia katika ligi na kwenda kuanza hivi punde, siku tu za hivi karibuni, uweze kutuelezea swala la udhamini liko vipi?
Kuhusiana na swala la udhamini ni kuwa kwa sasa timu yetu ya SS Assad bado hawajapata mshiriki ama mdhamini ambaye ataweza kutudhamini katika huu msimu wa ligi ya NSL. Na maombi yangu ni kuwa wadhamini waweze kwenda kujitokeza, waweze kwenda kutushika mkono ili tuweze kwenda kuwapatia motisha hawa vijana wetu ama players wetu. Na wakati timu yetu ina prosper, pia naamini wale wadhamini katika ule udhamini wao pia nao utajengeka nguvu fulani, kwa sababu naamini ushindi wa SS Assad kupitia hao wadhamini ni jambo zuri ambalo litaleta natija katika timu yetu. Kwa hivyo kwa sasa sisi hatuna wadhamini, na ombi letu ama rai yetu ni kuwa tupate wadhamini waweze kwenda kujitokeza na tuweze kwenda kupanda. Tukipanda tukiwa na mdhamini, tukipanda pale katika FKF Premier League itakuwa ni sura nzuri pia na itakuwa ni mwamko mzuri na italeta motisha.
Naam.
Ndio.
Okay, pengine niseme shukran sana. Na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, pia swala zima la udhamini ni swala ambalo linahitajika pakubwa ili kuhakikisha kuwa wawekezaji wanazidi kuwekeza katika timu ya SS Assad ili siku zijazo kuwe na sura mpya, matarajio mapya, facilitation mpya katika kikosi hiki.